بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. Leo tunamalizia hadithi zilizosalia biidhnillahi tabaraka taala kwenye mlango huu wa 35, babun haqu zawji ala almar'a. Tunaanzia hadithi ya 4 ambayo ni sawa na hadithi ya 284 min awwal alkitab. Qala wa an Abi Ali Talq ibn Ali radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا دعا الرجل زوجته لحاجته فلتأته وإن كانت على التنور. رواه الترمذي والنسائي وقال الترمذي حديث حسن صحيح. حديث يميبوكيا الإمام الترمذي كن كتاب الرضاع، باب ما جاء في حق الزوج على المرأة، حديث نمبر 1160. Anayesimulia hadithi hii ni Abu Ali ambaye ni Talq ibn Ali radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, mtume wa Allah amesema, idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajatihi, pindi mume atakapomuita mke kwa baadhi ya haja zake. Na dhahiri ya hadithi, haja inayoonekana hapa, haja kubwa ni pamoja na tendo la ndoa. Idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajatihi, pindi mwanamume atakapomuita mkewe kwa haja zake, faltatihi, basi mwanamke amwendee mumewe, aitikie wito, aende kwa mumewe, hata kama ameitwa kwa jambo dogo. Kuitwa tu anatakiwa aonyeshe utiifu na aende kwa mume, sawaan liwe ni hilo tulilolitaja ama jingine lolote, lakini na hilo pia linaingia. Faltatihi, basi mke amwendee mumewe, wa in kanat ala tanur, hata kama yuko jikoni. Walmuradu bitanur, tanur ni sehemu ya kuokea mikate kama vile oven au mfano wake, wanaita tanuri. Mara nyingi inakuwa ni jiko la chini ili au la udongo, linatumika kwa ajili ya kuokea mikate, lakini sisi tufasiri kwa maana ya jiko. Wa in kanat ala tanur, hata kama yuko jikoni. Ma maana hadha alhadith? Maana ya hadithi hii inaonyesha nafasi kubwa alionayo mume kwa mke, hata kama mke ameshughulishwa na mapishi, hata kama akiviacha vitaungua, aviache viungue kama hakuna namna ya kuepua, lakini aitikie wito wa nani? Wito wa mume. Maana yake ni kwamba thamani ya mume kwa mkewe ni kubwa kushinda wanavyofikiria baadhi ya wanawake. Anaweza akatoa dharura, niko jikoni napika, anafanya hivi, nafanya vile, lakini kama mume amemuita anatakiwa amtii. Na hii ni haki kubwa ya mume juu ya mke, au ni wajibu mkubwa ambao mke anatakiwa amtekelezee mumewe, na wala hata kuwa na lawama katika hili kwamba kaacha kule nyungu, chakula kinaungua, sijui kitu gani, kwa ajili ya kuitikia wito wa mumewe, hata kuwa na lawama, bali atahesabika amefanya kheri na ametekeleza wajibu wake. Na huu ni mfano tu Mtume ameutoa kwamba mwanamke asishughulishwe na jambo jingine katika kumtii mumewe. Kwa hiyo akatoa huu mfano ambapo mara nyingi wanawake huwa majikoni na wanakuwa wazito pia wanapoitwa na waume zao kuitikia wito kwa kuwa wapo majikoni. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema hata kama utakuwa wapi, hata iwe jikoni, basi mume anapokuita unatakiwa uitikie wito wake. Alhadithu alkhamis Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث يبوكي الإمام الترمذي kwenye kitabu Radha, babu ma jaa fi haqqi zawji ala almar'a, hadithi nambari 1159. Hii ni hadithi nyingine ambapo vile vile inabainisha nafasi ya mwanamme kwa mkewe. Anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasimulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amesema alayhi salatu wassalam, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, lau ningelikuwa nimeamrishwa, nimepewa mamlaka ya kumwamrisha yoyote amsujudie mwingine, lau ningelikuwa na mamlaka hayo, naweza kusema wewe msujudie huyu, huyu amsujudie yule. La amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, basi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, lakini anayesujudiwa ni Allah azza wa jalla peke yake. Lakini lao ningelikuwa na mamlaka ya kusema fulani katika wanadamu amsujudie fulani katika wanadamu, basi ambaye angekuwa ana haki ya kusujudiwa ni mume, angesujudiwa na mkewe, na hilo ningeliamrisha, lakini anayesujudiwa ni Allah azza wa jalla pekee. Hadithi hii vile vile inaonyesha nafasi ya juu alionayo mume kwa mke, kiasi ya kwamba tunaona wakusujudiwa ni Allah azza wa jalla pekee, lakini Mtume anasema lau ningekuwa nina fursa ya kumwamrisha mwanadamu amsujudie mwanadamu mwenzake, basi mwanamke ingekuwa na wajibu wa kumsujudia mumewe, ila tu hilo halifai. Hii kama kuna kitu tunajifunza, basi katika yale tunayojifunza ni kwamba mwanamke anatakiwa kuwa mtiifu mno kwa mumewe. Ndio maana Bwana Mtume akatamani hili, kama lingekuwa linawezekana basi mfanyaji ingekuwa ni mwanamke, lakini madamu hili hatujaruhusiwa, basi mwanamke awe mtiifu kwa yale ambayo ameruhusiwa na sheria. Wa min alfawaidi aidan, lakini vile vile katika faida ni uharamu wa mwanadamu kumsujudia mwanadamu mwenzake au kiumbe mwenzake, ni haram, sababu Bwana Mtume hajatoa maelekezo hayo wala hajaruhusiwa naye atoe ruhusa hiyo. Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin lakinnani lastu amira, lau ningelikuwa naweza kumwamrisha mtu amsujudie mtu, lakini tu sijaelekezwa nitoe amri hiyo. Kwa hiyo inabaki kwamba anayesujudiwa ni Allah azza wa jalla peke yake, na mwanadamu haruhusiwi kumsujudia mwanadamu mwenzake au kiumbe kingine chochote, kwa sababu kusujudu ni ibada, wal ibadatu kulluha lillah, na anayeabudiwa ni Allah azza wa jalla peke yake. Lan anhani, lan anthani, lan arkana. Kwa hiyo yale yanayofanywa na baadhi ya watu kuwasujudia ama kuinama mbele ya wengine ni katika makosa ambayo shar'an haifai, kwa sababu kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu namna hiyo, unyenyekevu huo aliyetakiwa kufanyiwa ni Allah azza wa jalla pekee. Na inasimuliwa kwamba kuna mmoja katika wanachuoni, sijui ni Ibn Qutayba au ni nani, sikumbuki vizuri, aliwahi kuitwa kwa kiongozi fulani. Na yule kiongozi akamtengenezea mazingira kwamba akiingia pale lazima ainame, kwa sababu mlango ulikuwa uko nusu, yani unapita kwa chini. Kuna baadhi ya maofisi, hata maofisi ya umma, mlango uko nusu, wanaweza wakafungua wa chini au wanaweza wakafungua wa juu kama dirisha. Sasa unakuta mara nyingi unafunguliwa chini nusu mlango, juu pamefungwa. Kwa hiyo ukiingia lazima uiname. Kwa hiyo akamfanyia namna hiyo ili akiingia, si utainama, utatanguliza kichwa hivi, maana itakuwa tayari umesha rukuu. Kwa hiyo alimfanyia maksudi ili awainamie, lakini yeye alipoona mlango akajua hapa ni mtego, nimetegwa. Yeye akaingia kinyume nyume, kama vile anaingia kwa mganga, akaingia hivi, hata kama atakuwa amerukuu basi kaelekea huko alikotoka, hajawaelekea hawa ambao wanakwenda kuonana nao. Kwa hiyo ashahid asujudu lillahi, sijida anayesujudiwa ni Allah azza wa jalla peke yake. Lakini kikubwa tunachojifunza kwenye hadithi ni jinsi gani mwanamke anatakiwa kuwa mtiifu kwa mwanamme. Lakini hadithi zote hizi zinazozungumzia nafasi ya mwanamme na kwamba anatakiwa atiiwe na mkewe, tusisahau kuziunganisha na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hii ni kanuni muhimu. Siku zote mwanadamu hatiiwi katika lile ambalo ni la kumwasi Allah azza wa jalla. Kweli mwanamme una pawa hizo, umepewa mamlaka hayo, lakini pale ambapo utaamrisha jambo ambalo Allah halipendi, haliridhii, basi mwanamke anatakiwa asikutii shar'an, kisheria yeye haruhusiwi kukutii. Ndio maana wamesema baadhi ya ahlul ilmi, hata katika yale ambayo yanaonekana kuwa ni mapambo ambayo mwanamke anaweza kujipamba kwa ajili ya mumewe, kama ni katika mapambo yaliyoharamishwa, hata kama mume atayataka, kwa mke wangu leo kaafanye 1 2 3 4 5, labda kaunganishe nywele mathalan, sawa sawa, au kajichore tattoo, labda mume anapenda kumuona mkewe yuko hivyo, lakini madamu haya ni mambo yaliyoharamishwa kisheria, itakuwa ni haram kwa mwanamke kuyafanya. Limadha? Liannahu la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kwa sababu Allah ameharamisha mtu kuunganisha nywele, laana Allahu alwasila walmustawsila, na mambo mengine mbalimbali ambayo wanawake wanayafanya kama mapambo, lakini ni mapambo yaliyoharamishwa shar'an. Kama mume atayataka hayo, basi si halali kwa mke kufanya, kwa sababu anaingia katika kumkosea na kumuasi Allah azza wa jalla. Ijapokuwa mahusiano ya mke na mume kwa ule uhalali uliopo, kuna baadhi ya vitu vinaweza vikaonekana kuwa ni haram, lakini baina yao vinakuwa ni halali, na huu ni mlango mwingine. Alhadithu sadis, hadithi ya sita. قال عن أم سلمة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، رواه الترمذي وقال حديث حسن. Ameishia hapo kwenye hasan. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi kwenye kitabu Radhaa, babu ma jaa fi haqqi zawji ala almar'a, hadithi nambari 1161. Ummu Salama radhiallahu anha ndiye anayesimulia hadithi hii. Qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, mke wa mtu huyo, matat, atakayefariki, wa zawjuha anha radin, ile hali mumewe kamridhia, hajamkera mumewe, hajamuudhi mumewe, alikuwa anatekeleza wajibu wake kwa mumewe. Wa zawjuha anha radin, ile hali mumewe yuko radhi naye, dakhalat aljanna, mwanamke huyo ataingia peponi. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zimetiwa dosari kwenye Riyadhus Salihin. Wanasema ina matatizo kwa sababu katika sanadi yake kuna watu wawili min almajahil hawajulikani, Musawir Alhimyari pamoja na mama yake ni katika wapokezi wa hadithi hii. Lakini hata kama itahukumiwa kuwa ni dhaif, hadithi inaungwa mkono na hadithi nyingine mbalimbali, kwa hiyo huenda ikapata nguvu kwa hilo. Ndio maana Alimamu Tirmidhi akaipa daraja hii ya hasan, wallahu aalam, pamoja na kwamba wale waliotafuta hadithi dhaif kwenye Riyadhus Salihin hii pia wameiorodhesha kwenye jumla ya hadithi dhaif, lakini kama tulivyoeleza, ziko hadithi nyingine zinazoonyesha kwamba min asbabi dukhulil janna, katika sababu za kuingia peponi kwa mwanamke ni pamoja na kumtii mumewe. Kwa hiyo maana yake ni maana sahihi na inaungwa mkono na hadithi nyingine nyingi. Lakini ashahid fi alhadith, ayyuma imra'atin matat anha zawjuha au matat wa zawjuha anha radin, wa zawjuha anha radin, mwanamke yoyote atakayefariki ile hali mumewe yuradhi naye, na ili mume awe radhi na mke, ina maana ni pale ambapo mke atatekeleza wajibu wake, au mume atazipata haki zake kutoka kwa mkewe. Kwa hiyo hadithi vile vile inaonyesha ni kiasi gani mume anatakiwa au mke anatakiwa kuwa mtiifu kwa mumewe. Lakini pia tunaongezewa faida hapa bimujibi hadha alhadith, ni kwamba mke atakapokuwa mtiifu kwa mume haishii hapo tu, bali atambue kufanya hivyo ni ibada na kuna malipo mazuri atakwenda kuyapata mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo mfano wa hadithi hizi zinamhamasisha mwanamke ajitahidi katika kutekeleza wajibu wake, lakini akiamini yuko katika taa na ataraji malipo mazuri kutoka kwa Allah azza wa jalla. Alhadithu sabi', hadithi ya saba. Mnayo kwenye vitabu vyenu huko? Mimi hapa naona imedondoka, ngoja niitafute kwenye kitabu kidogo. Alhadithu sabi', hadithi ya saba, qala an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا إلا قالت زوجته من الحور العين لا تؤذيه قاتلك الله فإنما هو عندك دخيل يوشك أن يفارقك إلينا. رواه الترمذي وقال حديث حسن. حديث يعني يبكي الإمام الترمذي. أنا يسمولي حديثه katika masahaba ni Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, bwana mtume amesema, la tuudhi imra'atun zawjaha, haitokei mwanamke kumkera mumewe, fi dunia, katika hii dunia. Na taban hapa mke anayezungumziwa na mume anayezungumziwa wote ni Waislamu, sababu haya ni maadili ya Uislamu na ni maelekezo haya, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tunaposema mke ni Muislamu, huyo mume pia ni Muislamu. La tuudhi imra'atun zawjaha fi dunya, mke haitatokea kumuudhi mumewe, kumkera mumewe katika hii dunia, illa qalat zawjatuhu min alhuri al'ain, isipokuwa atasema mkewe, mke wa huyo mume anayekerwa katika hii dunia, katika mahurul ain, atasema, yani mkeo anakukera hapa, kama wewe min ahli aljanna, basi mke wako huko katika mahurul ain, naye anajibu mapigo. Mashaallah, wanawake waache kuwakera wanaume wa Kiislamu, inawezekana wanawakera mpaka mahurul ain. Na hurul ain au hur al-ain, huu ni wasifu wa wanawake wa peponi, ni wasifu, sio majina. Inawezekana linatumika kama jina, lakini kiuhalisia ni wasifu wao. Ni hurun ain wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun. Na hur ain, huu ni wasifu wa kiungo kimoja tu katika mwili wote wa mwanamke. Hilo neno hur na neno ain, vitu vyote vinasifu jicho peke yake. Kwa hiyo hur ain ni wasifu wa jicho, na hur ain ni jicho ambalo, yani sehemu hii nyeusi inaitwaje hii kiduara hiki? Mtoto wa jicho. Mtoto wa jicho sinakuwa marazi, ndio huyo huyo mshamjua. Hii nyeusi, kuna hiki cheusi na huku kulikobaki kuna kuwa kweupe. Kwa hiyo hur min alhawra, haura ni lile jicho ambalo hii sehemu nyeusi ni nyeusi hasa, na huku kweupe ni kweupe hasa, sio kama lile jicho la kichawi wanavyosema baadhi ya watu, macho mekundu mekundu yale, hapana. Kweusi kweusi na kweupe kweupe. Ain jamu aina, wanasema ain ni jicho kubwa, jicho kubwa. Kwa hiyo katika uzuri wa macho anasema ni pamoja na jicho kubwa. Vimacho vidogodogo hivi kama vya Kichina wanasema kidogo vina illa. Kwa hiyo ashahid alhuru alain ni wasifu wa wanawake wa peponi na ni wasifu wa jicho tu katika vizuri vingi walivyo navyo. Kwa hiyo mwanamke anapomkera mumewe fi hadhihi dunya, qalat zawjatuhu min alhuri alain, husema mke Wa huyo mwanamme ambaye ni katika mahurul ain, la tuudhihi, usimkerewe, ijapokuwa sauti hii haisikiki. Qatalakillah, qatalakillah maana yake ni kuombeana laana, Allah kulani. Lakini wanasema haya ni katika maneno ambayo yanatumika na haikusudii maana yake halisi, yani kama maneno ya kuonyesha kwamba kuna kero, ijapokuwa dhahiri ya tafsiri yake ni Allah kukasirikie, Allah akulaani, kwa sababu inawezekana kero alilolifanya huyo mke kwa mume wala si lile la kuombewa laana kama kumnyima haki ya unyumba. Inawezekana ni jambo dogo, lakini madamu ni kero, basi hurul aini husema hivyo, la tuudhihi qatalakillah. Kwa hiyo anasema baadhi ya wanachuoni, huenda neno hili hapa limetumika kuonyesha kero tu, wala haikusudii maana halisi, sababu matumizi ya aina hiyo yapo. Kuna maneno maana yake halisi ni ngumu, lakini watu wanayatumia hawakusudii hiyo maana halisi. Katika lugha nyingi ikiwemo lugha ya Kiarabu, mathalan thakilatka ummuka. Thakilatka ummuka ni kuombeana kufa, ufe na mama yako akukose. Lakini Waarabu mara nyingi hawakuwa wanatumia kwa maana hiyo moja kwa moja, ijapokuwa hiyo ndiyo maana yake. Thakilatka ummuka ya Muadh, mama yako akukose. Hii ndiyo maana ya dhahir, lakini muradi wake ni kama vile kuonyesha mshangao ama kutopendezwa na kitu fulani. Na hata ukija huku Uswahilini kuna maneno tunayatumia ambapo maana yake ni ngumu, lakini hatuikusudii hiyo maana. Mathalan neno mshenzi. Mshenzi si ni tusi? Alasi kadhalika mshenzi tusi, lakini mara nyingine linaweza likatumika kwa sifa. Mshenzi apiga yule. Hujakusudia hapo mshenzi, umekusudia kumsifu, lakini umekosa sifa nyingine zaidi ya kutumia mshenzi. Mwana haramu wala yule, wala hukusudii mwana haramu, lakini ni kama vile mazoea tu ya matumizi kwamba panapokuja kitu fulani basi ukiweka na kitu fulani watu hawaelewi kwamba unakusudia maana ya hilo neno moja kwa moja. Kwa hiyo wanasema mfano wa matumizi hayo ndivyo lilivyotumika neno hili kwenye hii hadithi. La tuudhihi qatalakillah, usimkere huyo bwana huko, qatalakillah. Kwa hiyo tunaweza tukasema dhahiri yake ni Allah kulani, lakini kama vile imetumika hapa kuonyesha kwamba unachokifanya sio sahihi. Fa innama huwa indaki dakhilun, huyo mume kwako wewe ni mpita njia tu. Dakhil bimaana adhaif wanazil, hapo ameshuka tu kwa ajili ya mapumziko, kwa hiyo so wa kukaa hapo kwa kudumu. Fa innama huwa indaki dakhilun, huyu kwako ni mpita njia. Yushiku an yufariqaki ilaina, inakaribia atengane nawe ili aje kwetu sisi. Hadithi hii inatupa faida kadhaa, miongoni mwa hizo ni ubaya wa mke kumkera mume. Lakini pia katika faida inaonekana ulimwengu wa juu mara nyingine huona vile vitu ambavyo vinafanyika ulimwengu wa chini huku kwetu, na wakareact pia kwa mambo fulani. Na hii imekuja kwenye hadithi nyingi, yani mara nyingine mwanadamu anafanya kitu, labda Allah anawaambia waja wake, mwangalieni mja wangu anafanya 1 2 3 4 5. Kwa hiyo Allah huwaonyesha wakazi wake huko juu yale ambayo hufanyika mara nyingine hapa ardhini na wanadamu. Lakini vile vile hapa kuna bishara kwa wale watakaokuwa waja wema kwamba Allah azza wa jalla katika malipo aliyoandalia fil akhirah, fil janna, ni pamoja na mahurul ain. Tayib, hapa inawezekana pakaja swali. Hurul ain tumezoea kuwa ni wasifu wa wanawake ambao washaumbwa kwa ajili ya wale watakaoingia peponi. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao wataingia. Sasa kuna hawa ambao labda waliishi na waume zao fi dunia. Hawa wanasema ahlul ilmi wakiingia peponi wao wanakuwa wazuri kushinda mahurul ain. Limadha? Kwa sababu hurul ain wale wanaumbwa maalum kwa ajili ya watu wa peponi, sio kwamba waliswali sana wakifanya ibada sana Allah akawalipa kwa rahma zake kuwaingiza peponi. Hapana, kawaumba tu special for that. Sasa hawa wa duniani ambao Allah atawaandikia kuingia peponi, wanasema watakuwa wazuri zaidi kwa sababu wao walikalifishwa, kuna majukumu walipewa, kuna mitihani walipewa na wakafanya vizuri, Allah akawaridhia akawajaza pepo.
Kwa hiyo wao watakuwa wazuri kwa sababu kuna kitu walikalifishwa wafanye katika hii dunia na wakakiweza. Kwa hiyo hii itafanya wao wapewe uzuri zaidi kuliko wale ambao waliumbwa maalum kwa ajili ya janna. Lakini fil akhir wanawake wa peponi wote ni wazuri, na uzuri wao ni uzuri tunaweza tukasema uliopitiliza katika vipimo vya hii dunia. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana ili Allah azza wa jalla atujalie min ahli aljanna. Alhadithu al-akhir fi albab, hadithi ya mwisho kwenye mlango huu, hadithi ya 8 hiyo. Qala wa an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala ar-rijali min an-nisa, muttafaqun alayhi. Hadithi nzito hii, Sheikh amehitimishia mlango. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Nikah, bab ma yutalaqa min shu'um al-mar'a, hadithi nambari 5096, na Imam Muslim kwenye kitabu Dhikr wa Du'a wa Tauba wal Istighfar, babu akthar ahli al-janna al-fuqara, hadithi nambari 2740. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma ndiye anayesimulia hadithi hii kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qal, Mtume amesema, ma taraktu ba'di fitnatan, sijaacha baada yangu fitna, hiya adharu ala rijali, ambayo ina madhara mno kwa wanaume, minan nisai, kushinda wanawake. Yani fitna itakayowasumbua mno wanaume ni wanawake. Kweli uongo? Sikuna watu washatimuliwa hapa, wanafunzi kabisa, kwa sababu ya haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yamekuwa haki juu yao. Ma taraktu fitnatan au ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala ar-rijali min an-nisa, sijawacha baada yangu fitna ambayo itakuwa si mchezo. Hiyo fitna ina madhara sana kwa wanaume kushinda fitna ya wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai, katika vile ambavyo vimependezeshwa kwa watu ni pamoja na matamanio ya kupenda wanawake. Ndio maana haya ni maumbile ya mwanamume aliye salama, anamili katika kuwapenda wanawake, lakini sheria ikatuwekea utaratibu, sababu kupenda ni maumbile, basi ukawekewa mlango wa kuoa. Oa wa kwanza, oa wa pili, oa wa tatu, oa mpaka wa nne. Lakini kumzuia mwanamume asiingie katika utata na fitna hiyo, tukawekewa vitu vingi kwamba kufanya hivi haram, kufanya hivi haram, kufanya hivi haram, ili hii fitna isifike wakati ikakumeza. Yani mathalan katika vitu ambavyo tumekatazwa ni pamoja kukaa faragha na mwanamke ambaye si nduguyo. Bwana Mtume anasema mnapokaa wawili watatu wenu nani? Sheitan. Kwa nini haya yameharamishwa? Ili tusifike kwenye hiyo fitna kubwa inayotoka kwa wanawake. Katika vitu vilivyoharamishwa musafahatu nisa, ni pamoja na kuwapa mikono wanawake ambao si nduguzo, mmekutana tu, salamu alaikum, mnapeana mikono. Na wengine zaidi ya hapo hukumbatiana kabisa, long time ago classmate wangu huyu hatujaonana. Kwa hiyo wanapokutana wanapeana vibega, yani msichana na mvulana. Hili nalo ni la haramu zaidi, na mambo mengine mbalimbali. Bali na yeye mwanamke pia kuna vitu akaharamishiwa kuvifanya, hususan katika mujtama ambapo waliopo pale katika wanaume si nduguzi au si katika maharamu wake, pamoja na kudhihirisha mapambo. Amekatazwa mwanamke kufanya hivyo kwa sababu ni katika vishawishi. Lakini pia ukija msikitini mathalan, ni sehemu za ibada ambapo wanaingia wanaume, wanaingia wanawake. Bwana Mtume akabainisha khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufi nisai akhiruha wa sharruha awwaluha, kwamba sehemu nzuri ya kusimama mwanamume huku mbele huku, na sehemu nzuri ya kusimama mwanamke nyuma kabisa. Kwa nini? Ili kutengeneza ule umbali kati ya mwanamke na mwanamme. Na inasemekana walikuwepo baadhi ya hao waliotutangulia, wako waliokuwa wanapenda kuswali safu za nyuma huko nyuma kabisa, maana yake safu ya mwisho wanaofuata ni wanawake. Kwa hiyo mtu alikuwa akirukuu anapitiliza kabisa na anaangalia na huko kwa wanawake.
Wakisujudu wengine baada ya pua kugusa chini, asujudu na hapa ili macho yaangalie nyuma. Faqala Allah walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin, tunawatambua hasa wale wanaowahi na wale wanaochelewa, na tunajua malengo yenu. Hii ni tafsiri katika tafsiri za aya hii kama alivyotaja baadhi ahli ilmi, wallahu a'lam. Kwa hiyo kwa kuwa fitna hii ni fitna kubwa, tukawekewa baadhi ya vitu ili kuepukana na hiyo fitna. Lakini mnasaba wa hadithi hii na mlango huu ni maana mwanamke katika fitna zake ni katika vitu vikubwa ambavyo vinaweza kumpotosha au kumpoteza mwanamme. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa ajitambue, hususan yule ambaye ni mke ndani ya nyumba, asimamie wajibu wake, wala asiwe sababu ya mumewe kupotea au kufuata njia isiyokuwa ya sawa. Lakini kubwa zaidi, mwanamke kwa kuwa yeye ni fitna kubwa kwa mwanamme, basi ili asiwe sehemu ya fitna isiyokuwa ya sawa, fitna isiyokuwa sahihi, basi awe mtiifu kwa mume, kwa sababu inawezekana sehemu ya fitna ni pale mwanamke anapokuwa na jeuri, huenda akamfitini mumewe kwa kumfanya afanye maamuzi ambayo yatampelekea afanye yasiyokuwa ya halali. Hapo pia atakuwa amemfitinisha. Kwa hiyo kwa namna yoyote, mke anapokuwa chini ya mume anatakiwa kuwa mtiifu, msikivu, ili maisha yaende vile inavyotakiwa, na ili mke awe ni sababu ya mume kusalimika na fitna nyingi. Ndio maana katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, mmoja wenu akiwa mitaani huko akakutana na fitna za wanawake, basi arudi nyumbani kwake aje autulize moyo wake. Sasa kama mke si mahala pa utulivu kwa mume, inawezekana mume akafanya vitu vingine huko mtaani na anakuwa tayari amemweka mahala pabaya. Leo hapa tuwe tumefikia tamati, kwa kuwa tunamaliza mlango huu wa 35. Utakaofuata ni mlango wa 36, anakuja kuzungumziwa sasa mambo ya familia, baada ya kuwa tayari tumezungumzia haki za mume na haki za mke. Kinachofuata ni yale yaliyotokamana kutokana na mke na mume vile vile. Leo naktafi bihadha alqadr wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.